Bado Yakobo hajazaliwa,
Yakobo ataravuka,
alikuwa mtumbo ya mama yake pamoja na Esau.
Akiri mu nda kwa nyina wiwe na Esawu.
Biblia inasema kwamba palikuwa vita ndani ya tumbo,
Biravuga ngo hari intambara mu nda,
na mama yake ya Esau na Yakobo alivivre vita ambavyo vilikuwa ndani ya tumbo.
Kandi nyina wabo yarabaye muri ivyo bihe.
Lakini sasa kumbe Yakobo anataka atoke mbele na Mungu alipenda kwamba Esau ndio atatoka mbele.
Yakobo rero yifuza gusohoka mbere kandi Imana yarashatse ko Esawu ari we asohoka imbere.
Sikia, kila siku ukipigana na baraka za Mungu
Umviriza, igihe cyose urwanye n'imigisha y'Imana ntuzoyironka.
hautazipata. Nataka nikuoneshe mapoint yenye Yakobo alipata maesheke mengi sana.
Ndashaka ndakwereke ibimenyetso by'ingene Yakobo yagiye araronka amaisheke.
Jinsi watu wanavivre, wanaishi, wanasema oh, Mungu alisemaga juu yangu. Oh, Mungu ana sentiment juu alisemaga juu yako.
Ingene abantu babayeho bavuga ngo Imana yaravuze ku bwanjye. Imana ntifise amasantima ko yavuze ku bwanjye.
Tafuta baraka za Mungu pale ya kutafuta mafanikio sana.
Nurondera imigisha y'Imana hako urondera ukuroranirwa.
Sikia.
Umviriza, biravuga ngo Isirayeli, umwana wa mbere, uwa mbere
Biblia inasema Israeli, mtoto wa kwanza Samuragwa ndio mwenyewe alikuwa anapaswa kubarikiwa.
Niwe yabwirizwa guhezagirwa.
Yakobo anapigania kwamba juu anataka baraka, iko anapigania kutoka wa kwanza, lakini Mungu akapenda Esau ndio atoke wa kwanza.
Yakobo yagwanira ngo kuko agomba imigisha, Ariko agwanira kuwa ariko Imana ikunda Esawu ko ari we aba uwa mbere.
Sikia, utanielewa.
Umviriza, Uraza kuntahura.
Esau muinda manyama,
Esawu yaja guhiga ibikoko.
Siku moja anaenda kuinda,
Ati umunsi umwe aja guhiga, aragaruka arushe,
anarudia, amechoka, anakosa mawindo,
yabuze ibihigwa,
anaikala pale, akakutana mshinda kunyumba,
aricara hajya, Aca asanga wa undi yirirwa wa wundi yirirwa muhira,
mshinda kunyumba mwenyewe atafute mwenyewe ahangaikage, alifanya sosi ya nyama.
ujya adahangayika, Yamaze kugira umufa w'inyama.
Nifate hapa.
Unkurikirane ngaho.
Alipofika pale akamwambia hivi, nasikia njala.
Amaze gushika hajya, aramubarira uko, Ati numva nshonje.
Ni huzuni sana kumwomba ndugu yako chakula kisha akupatie macondition juu ya chakula.
Ati birababaje cyane gusaba mwene so imfungurwa akaguha amacondition.
Kusaidia ndugu yako paka pakwe condition.
Gufasha mwene so ni ngombwa habe amacondition.
Alipomuona, kwa sababu huyu huyu Yakobo alipenda mafanikio sana, alikimbia na mafanikio sana.
Akimubona, kubera uyu uyu Yakobo yakunze kuroranirwa cyane, Yirutse inyuma yo kuroranirwa rwose.
Unifate, ndio utanielewa.
Munkurikire, Niho uza kuntahura.
Akamwambia hivi, akamwambia ndugu yake,
Aca aramubarira uko, arabarira mwene se,
najua kama uko na njala,
ati ndazi yuko ushonje,
lakini chakula yangu njoo ukuli.
Ariko imfungurwa zanje nizo udafungura.
Kama ukitaka kukula chakula yangu,
Niwashaka gufungura ufungure rwawe.
Kama ukitaka kukula chakula yangu,
Ati niwashaka gufungura imfungurwa zanje, ati ushaka gufungura imfungurwa zanje,
kama unataka kula chakula yangu, nikubalie kama nipatie bukubwa leo.
Ati nunyemerere umubukuru no munsi.
Hicho kitu unakielewa hicho kitu? Ndugu yako mwenye zaliwa tu mumoya iko napigania nini?
Uratahura ico kintu? Mwene so mwavukiye hamwe Ariko agwanira iki?
Alikuwa anapigania tu awe mkubwa, kwa sababu akikuwa mkubwa,
Ariko agwanira ngo ko niyaba mukuru wewe, ati yowe niyaba mukuru,
akikuwa mkubwa, yeye ndio batakire ko baraka kwake na mafanikio.
Ati niwe baza kuhatura kwimigisha no kuroranirwa.
Nataka kuambia hivi, watu waseme, watu wasiseme, upate unabii usipate unabii, Nataka nikwambie Mungu amekuweka mroho yake.
Ndashaka ndakubarira uko, abantu bavuge, abantu ntibavuge, uronke ubuvugishwa n'uburonke. Ndashaka ndakubara Imana yagushize ku mutima wawe.
Nasema Mungu amekuweka mroho yake.
Ndavuze ngo Imana yagushize ku mutima wayo.
Nasema Mungu amekuweka mroho yake.
Imana yagushize ku mutima wayo.
Baraka za Mungu zitakufuata, sio baraka za Mungu tu, hata mafanikio yatafuatana na wewe.
Imigisha y'Imana izogukurikira. Ntabwo ari imigisha y'Imana no kuroranirwa Kuzokurikiranwa nawe.
Hautatafuta mafanikio, lakini watu wataleta mafanikio.
Uzorondera kuroranirwa. Ariko abantu bazozana kuroranirwa kuri wewe.
Akamulapisha ndugu yake, anamwambia nataka unilapie chakula, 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 njoo ulapishe mwenzako mwenyewe mulizaliwa tumbo moya.
Aramurahiza mwene se, aca aramubarira ati nshaka ko undahirira. Ati imfungurwa, imfungurwa barizo urahiriza mugenzi wawe. Mwavukanye mu ndimi.
Bamapasa na yogi mapasa wanapendanaka, lakini ndugu yake alipenda mafanikio tu, iko na vize mafanikio.
Amahasi urazi ko amahasi akundana, ariko mwene se yakunze kuroranirwa, Ariko araraba kuroranirwa.
Ndugu yake akamwambia, ndugu yangu, basi kuwa mkubwa na mimi nataka kufa, njoo nini?
Mwene se aramubara ati mwene data, ati mbega kuba mukuru, Ati nanje nshaka gupfa niki?
Usimhukumu sana ya Esau,
Ati ntumucire urubanza cyane Esawu,
kwa sababu na wewe ungekuwa na njala ya vile sema, ungesema ah, Acha chakula, acha nikule chakula. Basi kumwambia tu kama hakuwe mkubwa basi.
Kuko nawe wari kugira inzara ngiyo ari kuvuga ati reka ndabifungure.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alimwambia hakuna probleme.
Yaramubara ati nta ngorane.
Hakuna probleme.
Ati nta ngorane.
Nipe chakula, nataka kufa.
Ati numpe imfungwa ngira mfe.
Nasikia njala.
Ati ndashonje.
Kama ni mkubwa mimi sina probleme.
Ati nimba ari ubukuru nta ngorane.
Nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu sana kwa watu wake.
Ndashaka ndakubare ngo Imana ni nyizigirwa kuri wewe.
Usikimbie na mafanikio, lakini kimbia na baraka za Mungu.
Ati ntiwiruke inyuma yo kuroranirwa, ariko ntiwiruke n'imigisha y'Imana.
Mafanikio yatakufuata.
Ukuroranirwa kuzogukurikira.
Sikia, kuna proverbe moja ya Kirundi inasema hivi tena, inasema tena abo ngunda ndabahereza hehe mwitiro.
Umviriza. Eti kuna mizali moja inasema hivi eti wale ambaye ninaowapenda ninawapea katika usingizi.
Hata unapolala utafute usitafute, kama Mungu anataka kufanikisha atakuonesha njia ya mafanikio tu.
Nubwo woba nubwo worondera, Imana ishaka kuroranirwa iro kwereka inzira yo kuroranirwa nta kabuza.
Kikubwa cha kwanza, tafuta baraka za Mungu.
Igikuru ca mbere nurondera imigisha y'Imana.
Bwana asifiwe sana.
Imana nishimwe cyane.
Bwana asifiwe.
Imana nishimwe.
Nasema Bwana asifiwe.
Imana nishimwe.
Akamwambia ndugu yake hivi, nipatie nikule.
Aramubarira mwene suku ati numpe mfungure.
Alipomaliza kula, yeye ana problem.
Amaze gufungura wewe nta ngorane,
Iko na anamtega ndugu yake mitego.
ariko agenda aramutega imitego mwene se, amutega imitego
Anamtega mitego juu aone kama atapata mbaraka wa kwanza wa baba yake.
kugira ngo arabe ko aronka umugisha wa mbere wa se.
Biblia inasema hivi, mama yake ya Esau na Yakobo,
Biravuga ngo nyina wa Esawu na Yakobo,
baba anamuita Esau, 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 uko wapi?
papa aramuhamagara Esawu, aca aramubarira ati Esawu, Esawu, aturi hehe?
Wewe nitafulie mawindo
Atujyane kunonderera ibihigwa
ili nataka kufa nikubariki.
kugira ngo niyo napfa naguhezagire.
Muisraeli habakuwa wanabariki mtoto wa pili wala wa tatu, balikuwa wanabariki Samuragwa, balikuwa wanabariki mtoto wa kwanza.
Mu Isirayeli ntibahezagira umwana wa kabiri cyangwa wa gatatu, bahezagira Samuragwa, bahezagira umwana wa mbere.
Biblia inasema kwamba Yakobo akachinja ile mbuzi,
Biravuga ngo Yakobo abaga ya mpene,
mama yake akatengeneza ile sosi.
nyina wiwe ategura wa mufa.
Alipotengeneza ile sosi, Yakobo akamwambia mama yake hivi, hata kama ninaenda kwa baba yangu Isaka anibariki,
Amaze gutegura wa mufa, Yakobo abarira nyina wiwe ati nubwo ngiye kwa data Isaka amezagire,
ninaweza pata laana kuliko kupata baraka.
ndashobora kuronka umuvumo mu gishingo cy'umugisha,
Kwa sababu baba akisikia kama ni mie
kuko data niyumva ko ari jewe ntashobora kumpezagira.
hawezi kunibariki. Mama yake akamwambia, nitakuonesha strategy tutafanya.
Nyina we aramubara ati ndakwereka uburyo tubikora.
Akakamata ngozi akamvika kwa mikono.
Aca afata urushato amwambika ku kuboko.
Nataka nikwambie hivi.
Ndashaka ndakubarira uko, umviriza.
Sikia, usitafute mafanikio utie ndani bongo sana.
Ati nturondere ukuroranirwa ushiremo ububeshi,
Kwa sababu siku moja utakuwa bloqué.
kuko umunsi umwe uzozibigwa.
Siku moja utakuwa bloqué na utachanganyikiwa.
Uno umunsi umwe uzozibigwa kandi uzovangirwa.
Nataka nikwambie kwamba ungelikuwa muhaki na mkweli,
Ndashaka kubwira iyo wari kuba mukuri no mu bugororotsi, Imana izokugirira neza.
Mungu atakutendea mema. Siku sio zani, ukivumilia, ukingoja kwa wakati wa Mungu, hata kama Mungu alisemaga juu yako, usipasulie njia mapenzi ya Mungu.
Umunsi utazi niyo wihangana, niyo warindira igihe c'Imana, nubwo Imana yavuze ku bwawe, ntiwicire inzira ubugombe bw'Imana, ntucire inzira ubugombe bw'Imana, rindira mu gihe gikwiriye, Imana izoshitsa ubugombe bwayo.
Usipasulie njia mapenzi ya Mungu. Ngoja kwa wakati unaofaa, Mungu atatimiza mapenzi yake.